Hello, hello, my lovely people. Hope you are good. Hope everybody is okay wherever you are. We are today, we are coming to praise the Lord. We are coming to say thank you to the Almighty Father because we are happy. We are happy sababu we can see, tunaona Mungu akifanya kazi yake. We can see two altars fighting. Tunaona madhabahu ikipigana. Kuna the altars of God na kuna the altars of witchcraft. Na zote ni kupigana zinapigana. The altars of witchcraft zinajaribu kutuonyesha venye ziko na nguvu. The way they are so much powerful, but wapi? The altars of God are still high. Mungu wetu hatawahi shindwa. Mungu wetu akimulika amemulika. You can hear the mganga saying that hata nimesikia kitu sikuwa najua that hata wakati walikuwa wamesimamishwa na polisi alikuwa anawaona, and so he was the cause. Kitu ingine anasema that there before alikuwa amesema Freddy and Jeremy wako Likoni, but the other mission yenye walikuwa wanataka kwenda kuaccomplish Likoni, which was the mission walikuwa wanataka kwenda kuangamiza timu ya Senior Dave kule Likoni. That means Likoni it has more powerful demon than Indian Ocean. Lakini watu wangu, once you believe the altars of God, they are always high, and the altars are the pastors and the team Senior Dave, they are powered by the altars of God because pastor came from that altars of God. Walitoka kwa madhabahu. So ni lazima ikue ile ombi yenye walianza kwa madhabahu, madhabahu ile iliachwa ikiwapigania. Lakini waganga na the altars zao walianza kwa maji, wengine wakaanza kwa ijikafu, sababu wanasema wanaanzanga kwa ijikafu then wanarudi kujificha kwa maji. Are you trying to differentiate? Ati hizi ni madhabahu mbili zinapigana. So God directed his people. Mungu aliongoza watu wake ati msiende Likoni and then Indian Ocean. That is God who gives it the correct direction. Huyo ni Mungu. Kitu ingine inanifurahisha na nasikia kucheka na kufurahia sana at this powerful men of God. Kitu ya kwanza wakifika kwa hizi yenye wanaita imaya, wanaanza na kufuja ile madhabahu, wanaanza na kuchoma ile madhabahu, wanaanza na kuharibu ile madhabahu. Kwanza hawataki kupigana na huyu mganga, sababu they know the mganga will be powered by this altar, by this demonic altar of witchcraft. So kitu ya kwanza, they have to destroy the altars of witchcraft. Ndio sasa waache wakipigana na binadamu binafsi mwenye ni mganga, na itakuwa rahisi. Zile vitu mnaona akienda akishika pale ni vitu za kumpea nguvu, but anakutana na ambao wanaongozwa na Roho wa Yesu na Roho wa Bwana. Kwanza wanajua hii ameshika ndio aweze kutuangamiza, they fire, wanaiangamiza kwanza. That is the way God people works. Hivyo ndivyo watumishi wa Mungu wanafanyanga kazi. Yaani Mungu anawafungua macho before. Ati akishika hiki tunajua hii ni nguvu anaitisha hapa, tunai break. Wakishikana mikono mjue huyu anajaribu kuongeza huyu mwingine nguvu. Wakishikana mikono hivi waitishe nguvu, watatoa nguvu kwa their altars. Wana break hiyo mikono. They first break the demonic powers before they come to deal with the muganga binafsi.
Sababu mganga ni mtu tu, lakini to the altars, hapo ndipo kuna nguvu. The same case, kuna nguvu za Mungu to the altars of God. Ati ukitaka kitu unaenda kwa madhabahu ya Bwana. Na ndio maana tunaambiangwa that throughout, anza vita yako pale, enda kwanza kwa madhabahu kigongona-inĩ, nĩguo kigongona gĩtũre gĩkwaragĩrĩria. Nĩguo kigongona nginya rĩrĩa mahinda marĩa ũgakorwo wĩ mbara-inĩ nĩ gĩgakũrũĩrĩra. The altars of God always fight for his people. So yeye akiitisha nguvu yake kwa utu tuuchawi amepanga hapa, tunakaa tu vichwa twa nguruwe, nayo ya Mungu inainuka. Akiinua, sijui kama mna notice kuwa hata mganga anainua mkono akitaka kuitisha nguvu. Na Pastor Joshua anaelewa hapo hapo, naye anainua yake, anaitisha moto ya mganga inashuka. Just notice that. Ati akiinua mkono yake, huyu mganga akiinua mkono, akianza kuita wale akina Malkia, Pastor Joshua na yeye immediately anainua yake. Ndio sasa ile ya mganga ni the altars of devil, the demonic powers ndizo anajaribu kuita. Lakini ya Pastor Joshua, it is powered by God. Inashusha hiyo nguvu. Ati Moses alikuwa anainua mkono hivi, ushindi inapatikana. Nikiona hivi nakumbuka hizo vita. I remember those war of Moses and Joshua and the people of Israel. This is what we call God. So next we are waiting for our people. They have, lazima wawatoe. Sababu nguvu ya Mungu ndio inatawala. Nguvu ya Mungu ndio inatawala. And that's why we said that God, Mungu ako na sababu ya kutomix these two parties. Naona watu wengi wakinipiga pale nini? Pale comment section, sababu wengi hawaelewi chenye namaanisha. But these two spirit, I said we have two spirit. Spirit of dead spirit na spirit of God. Na si ati walikataa kukutana. No, hawakukataa kukutana, but God was in control. God was in control. So that's why I said in these two spirit we see God katikati. Akijaribu kufanya nini? Kupigana. This is the way God works. Mungu anafanya kazi hivi. Anajaribu kuita malkia, malkia kwenye yako hata masikio hana. Haezi sikia, anakanyanga wapi? Kwa moto. Hapo ni fire. So team Senior Dave, Pastor Joshua, Pastor Elijah, and Apostle DCI Mark, we salute you. May God continue giving you power. May God enlarge your territories. May God give you more power to be able to fight more demons and to destroy more altars of the devil, because there are so many. Unasikia wanasema, and that why, by the way guys, hii kitu muangalie, mwezi wa 8 kuna kuanga na accident mingi sana. Mwezi wa 8. So amesema that mwezi wa 8 ndio ile mwezi yenye wanatoanga sacrifice. That why kuna accident mingi sana. Kuna yule mwingine naye alisema that mwezi wa 8 ndio wanaanzanga kutokea kwa barabara, ndio waweze kutoa masacrifice, ndio matajiri waweze kukuja kwa hii bahari, sababu wao wanafanikiwa kutoka kwa wale matajiri, na ni lazima wafanye sacrifice.
That why kuna accident mingi sana mwezi wa nane. I don't know what's wrong with number 8. I don't know. Guys, let us continue praying. Let us always hide ourselves on side of God. Tujificheni kwa Mungu. Kwa Mungu kuna kila kitu. Kwa Mungu kuna ushindi. Here it God who is working. Hapa ni Mungu anafanya kazi. Na Mungu wetu na yeye ni Mungu ako na nguvu zote. Our God is so powerful. Our God is so powerful, guys. Mungu wetu hajawahi shindwa na hatawahi shindwa. Let us believe in the living God. To believe kwa huyu Mungu na ndio tutakuwa washindi. Thank you so much, guys. Let us wait the next video whereby we are going to meet Frederick and Jeremiah. Thank you, guys.